Sasa ni dhahiri shahiri kwamba matayarisho ya maonyesho ya kimataifa ya Mombasa yamekamilika. Chakula kimeiva, anayechelewa ni wewe, kama anavyoeleza mwenyekiti wa maonyesho ya kilimo na biashara katika tawi la Mombasa, Henry Nyaga.
Chakula kimepikwa, we njoo sasa upakuliwe tu ule.
Nyaga anasema zaidi ya wawekezaji 200 washawasili tayari kwa maonyesho. Mbali na wawekezaji wa hapa nchini Kenya, pia kuna wengine kutoka nchi jirani.
Kwa kweli kuna exhibitors wengi ambao tuko nao wapya mwaka huu. Kutoka nchi za kigeni tunatarajia kwamba tutakuwa na nchi saba hapa zikiwakilishwa. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza kuna nchi ya Botswana, tayari mwenye kuwa katika nchi hiyo ashafika hapa. Kuna nchi ya Argentina, kuna nchi ya Uganda, kuna Tanzania, kuna watu kutoka India na China watakuwa hapa. Kwa mfano, kibanda cha Waganda peke yake, kibanda kimoja, lakini kule ndani kuna makampuni zaidi ya 15. Kwa hivyo njoo ufanye biashara na wao, njoo uchukue zile contacts, mfanye networking, angalau mweza kuzalisha mazuri mazuri zaidi kufaidi mataifa yetu ya Afrika Mashariki.
Kwa mara ya kwanza pia, shirika la kijamii la Majestic Digital Hub limekita kambi, huku Dola na tsavoseeds wakijiunga pia.
Kutoka hapa nchini Kenya pia kuna wengi wengi wapya. Kwa mfano hawa hapa nilipo hapa Majestic ni mara ya kwanza wamekuja kwa maonyesho haya.
Huku Majestic wakiwa kwenye mstari wa mbele kama vijana, watakuwa wanaonyesha bidhaa kadhaa na pia kueleza jinsi wamehusisha vijana kwenye uwekezaji wa kisasa. Kama njia moja ya kuwavutia vijana, kuna mambo kadhaa ikiwemo burudani za kimichezo ya kuingiza, gwaride za kijeshi na warsha maalum. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa Jumuiya ya Kilimo hapa Kenya, Petro Muthoka, vijana wamepewa kipaumbele kwani kuna mambo kadhaa yanayoandaliwa kwa ajili yao.
For all the shows across the country, we'll have an innovation center or hub at a corner whereby we pick all the innovations from all our exhibitors. For example, over the 200 exhibitors here in Mombasa will pick and picking quite a number so that at that hub we'll now get people to pick up, learn the new innovations, the new technologies. And again, we've also formed some sort of seminars, youth related, whereby then we have topical issues that then we are able to speak to the youth, tell them about what it is in farming, the new technologies in farming, as much as they learn, again, as they run across the showground. Again, that's the same committee on the youth will try to pick up on a follow-up system that will be able to evaluate the uptake of the technologies and embracing the ones that are picked at the shows, then how are they used up there, so that we don't just get the youth, the people, we look like we have learned, yes, but then how do we uptake? How do we use the innovations, the technologies that we pick at the shows? And basically we've seen quite interesting things. We are here at Majestic Hub. Look at what they do. A lot of youth, job creation, wealth creation, and that is an area of focus for us as ASK, for the national government, for the county governments, just to ensure then we grow our young people to the future leaders.
Katika maonyesho yote nchini kumetengwa vituo vya kidijitali vya kuwafunza vijana kuhusu mambo kadhaa ya kisasa.
Through your smartphone, you are able to control the irrigation system through the drip lines on your farm. And therefore, that young person must not go to the farm to check on the water, to check on that. The phone and the app is able to pick up the moisture contents on the soil. And again, just automatically switch on and switch off. And therefore, we are just looking at these new technologies that then we can embrace in farming, so that then the youth do not just feel like, that farming, why must I go to the shamba? You must not go to the shamba to be able to do that farming. You can do it at your sitting room.
Siku ya Ijumaa kutakuwa na mafunzo spesheli ya vijana kuhusu matumizi ya akili unde na teknolojia ya kisasa katika biashara na kilimo.
Ijumaa kutakuwa na mafunzo kuhusu akili bandia, artificial intelligence. Nataka mje kwa wingi, maana huko ndiko tunakoelekea kama vijana. Nataka maisha mazuri siku zijazo, ni uweze kuwa na uwezo kujua kuhusu mambo ya akili bandia.
Msimamizi wa mauzo tsavoseeds Patrick Cheruiyot anasimulia vile wamebuni mbegu ambazo zinastahimili eneo la pwani.
Kuna mahindi Tsavo WE4141. WE4141 ni mahindi ambayo itafanya vyema pande za pwani. Inachukua muda wa kuanzia mwezi 2 na nusu, 375 days, imeanza kukomaa. Kama mahindi unapoona hapa sasa hii imekuwa na 73 days na tunaelekea kuonyeshana kwenye wakulima wetu wa kanda hii ya pwani kuwa mahindi hii ina manufaa kwao.
Kwa mara ya kwanza, mtazamaji, kwamba Majestic Digital Hub CBO wamekuja hapa ama wako na kibanda hapa cha maonyesho pale ambapo watakuwa wanaonyesha bidhaa zao tofauti tofauti. Caxton Musyoka, Maj Digital TV, Mombasa.